Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni hali halisi ya baadhi ya barabara wilayani Mufindi, hasa msimu wa masika ambapo barabara nyingi hushindwa kupitika na wananchi wakidai kuwa hali hii inakwamisha shughuli za maendeleo na uchumi katika sekta ya kilimo na biashara.
Barabara yetu sisi huwa tunatumia hata masaa 4 kwa kipindi kiwa barabara nzuri. Sasa kwa sababu ni barabara imekuwa mbovu, tunatumia hata masaa 9.
Tumetoka Luhunga, tumekimbia Mkonge kule hakupitiki kabisa, ndio tukakimbia Kidete nako huko ndo kulivyo hivi. Kwa hiyo kama kuna viongozi wanaoangalia basi naomba waje wakandarasi, sio wa ndugu.
Vijana waliojikita katika kilimo cha mboga mboga, kikiwemo kilimo hiki cha njegere, kilimo kinachotajwa kuwa na tija katika masoko ya mjini, wanadai kuwa kilimo hiki ni kama kupoteza nguvu kazi kwa kuwa msimu wa mavuno wanakwama kusafirisha mazao. Mchungaji Nelson Kamage wa kanisa la EAGT Ikanga wilayani Mufindi anasema changamoto ya barabara inadhorotesha maendeleo ya wananchi wilayani humo. Naye Askofu Mkuu Esau Mgeyekwa wa kanisa la EAGT wilayani Mufindi anaiangukia serikali isaidie kuboresha miundombinu hii ya barabara ili iweze kupitika mwaka mzima.
Tunaomba barabara za lami, tunaomba barabara za lami Mufindi. Na mbunge wetu, kama unanyamaza huko kuomba hizo barabara za lami, sasa tunakuombea we sisi wenyewe, maana magari yanakwama yanalala siku mbili tatu kwa sababu ya barabara, na mbao ziko huku. Sisi ndio wazalishaji wa mali za kuleta kodi Tanzania, alafu tukose barabara.
Oliver Moto, Star TV Mufindi, Iringa.